Hello my people, mambo vipi? Mpo poa? Mnaendeleaje? Habari za kazi, habari za Jumatatu. Sasa bado naendelea na ule utaratibu wa chanjo kutokana na kwamba baadhi yetu ni wageni wamekuja, wamekuta masomo mengine yamepita, na wakiuliza maswali hatuwezi kukataa kuwasaidia. So nataka kuzungumzia chanjo ya ndui ambayo tunaita fowl pox. Fowl pox kwa Kiingereza, sijui kwa Kijerumani, hata sijui. So chanjo ya ndui inachomwa au inashauriwa kuchomwa kuku akiwa vifaranga, yaani usizidi mwezi mmoja labda na wiki 6. Maana yake au kuku wako wawe walau na wiki 2, I mean. Yaani wawe walau na wiki 6, zisizidi wiki 6 uweze kuwapa hiyo chanjo ya ndui. Sasa iko hivi, chanjo ya ndui hailiwi. Chanjo ya ndui wanachomwa kuku, sio wanakula, kwa sababu maswali mengine yanakuja kwa maana ya kwamba chanjo zinawachanganya. Wengine wanasema tunachoma, wengine wanasema tunakunywa, wengine wanasema tunaweka kwenye macho. Kwa hiyo mambo haya matatu: chanjo kuchomwa kuku, au kunywa kwenye maji kuku, au kuweka kwenye jicho. Nilizungumzia kipindi kilichopita kwamba chanjo tunayoweka kwenye macho ni chanjo ya Newcastle ambayo kuku wanaanza kupata wiki ya kwanza siku ya 7, siku ya 14, siku ya 21, siku ya 28. Kwa hiyo ile siku ya 7 unapowapa chanjo ya kideri au mdondo, ndio ile unawapa kwenye maji. Unachagua wewe, aidha uwape ya kidonge ambayo utawekea kwenye maji au uwape ya matone ambayo utawapa kwenye jicho. Ukichagua jicho la kushoto, kuku wote utawapa jicho la kushoto. Ukichagua jicho la kulia, kuku wote utawapa jicho la kulia. Huo ndio ushauri wa wataalamu. Sina zaidi juu ya hapo. Tunapozungumzia fowl pox, ni ugonjwa au ndui, ni ugonjwa unaosababishwa na virusi. Kwa kawaida ugonjwa huu hauna tiba. Hauna tiba. Isipokuwa tunajaribu kuzuia kwa kuwachoma hiyo sindano ya ndui. Kuku wako unapowalea, angalia tabia zao, mwenendo wao, angalia maumbile yao, namna wanavyokuwa, mabadiliko yao, fuatilia kwa karibu. Ukiona kuku wako wanaanza kuvimba vimba macho, wanatoa manundu, kama ana hiki kinani kiupanga hapa nacho kinaliwa na wadudu, unaona miguuni kuna mauvimbe, ujue huyo kuku anaweza kuwa ameshambuliwa na virusi ambavyo vinasababisha magonjwa mbalimbali ikiwemo ukosefu wa chanjo au kinga hiyo ya fowl pox. Welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV, all the way from Tanzania, the house of Tanzanite Minerals. Ipo hivi, ni vizuri kukinga kuliko kutibu. Ni vizuri kukinga kuliko kutibu. Kwa hiyo tunaposema kwamba ugonjwa wa ndui unasababishwa pale tu kuku wako wanapokosa chanjo hiyo ya ndui na kushambuliwa na maradhi, tunashauri kwamba hawa kuku wapate hiyo tiba au hiyo chanjo wakiwa bado wadogo. Na ugonjwa huu mara nyingi kama hawajapata huko utotoni, hasa kuku wa kienyeji hawa tunaowafuga kienyeji yenyeji, hawa kuku mara nyingi utakuta wana manundu, wana manundu, wana manini. Hawa kuku hawa ni kwa sababu wanaweza wakawa wamekosa chanjo ya ndui. Kwa hiyo sasa
5,000. 5,000 na barafu moja ya 100.
mwambie hamna, aende tu.
Hamna
Sorry.
Baadaye. Unaona eh? Basi sasa unapochukua kuku wako wakiwa wadogo, hata kama unafuga mwenyewe, kwa sababu ile chanjo imewekwa kwa ajili ya kutibu makundi ya kuku. Sasa kwa sababu familia zetu wanafuga kuku wachache wachache, ni ngumu sana mtu kutoa shilingi 5,000 kwenda dukani kununua chanjo ile kwa ajili ya kuku 10, kuku 20 wapo hapo nje wanacheza. Lakini ukiwaelimisha wale wazee, wale wamama, wale vijana ambao wanafuga kuku wachache tu, familia anaishi tu na kuku, ila akitokea mteja anataka kununua na anajogoa, maana anaweza tu akauza. Ukimuelimisha anaweza akaenda akanunua hiyo dawa. Sasa hiyo chanjo ya ndui tunashauri hawa kuku wasizidi mwezi au wasifike miezi miwili kabla hawajapewa hiyo chanjo, ili wewe usipate matatizo, wewe usipate kuhangaika, kwa sababu tumesema ugonjwa huu unasababishwa na virusi. Na virusi hivyo, ugonjwa wote unaosababishwa na virusi jamani, haunaga kinga. Huwa tunajaribu jaribu tu kutibu hapa na pale. Utahangaika, utawaosha vidonda na maji ya chumvi ya vuguvugu, utawanywesha OTC labda ili wakupona, wakisikia sawa, wakipata nafuu sawa, wakifa sawa. Lakini kiukweli virusi havina tiba. Ndio maana tunashauriwa kukinga kabla hawajashambuliwa na magonjwa. Tunaelewana jamani? So namna gani tunaweza kuwapatia hiyo chanjo ya ndui hawa kuku? Kuku hawa tunawapatia chanjo ya ndui kwa kuwachoma sindano. Tunawapatia chanjo ya ndui kwa kuwachoma sindano hawa kuku wetu. Tunaelewana jamani? Tunawachoma sindano kwenye kipapatio. Hapa katikati ya kipapatio hapa pana kangozi kalaini hivi. Hapa kwenye kipapatio chake kama kimeweka V, pana kangozi kalaini hivi. Hapo ndipo unawachoma ile sindano yako chop mara moja tu, sio kama ile ya mgonjwa hospitali wanachoma wanashindilia hapo. Unafanya tu chop. Na sindano yao ipo kama sindano zile tunazoshonea nguo sisi, lakini yenyewe ni kubwa kidogo, nene kidogo, kama zile unazoshonea shonea magunia fulani hivi, lakini tobo zake zipo kama zile ambazo tunashonea sisi nguo. Kwa hiyo ukiingiza hivi kwenye maji ya dawa, unapotoa hivi imechota dawa. Unapomchoma pale kwenye kipapatio, akiingia hivi, ikiingia hivi, ikitoka hivi, tayari dawa ile imeshaingia pale. Sijui kama tunaelewana. Na sindano yake ina visindano hivi viwili viko hivi. Utaiona baadaye, nitakuwekea picha yake hapo. Kwa hiyo sasa unapowapa hiyo chanjo hawa kuku, unatakiwa uwe makini sana usichome mfupa. Ndio maana tunachoma hapa kwenye kipapatio hapa katikati, ili kwamba ukichoma kangozi kale inaingia tu moja hivi na kutoka, inaingia hivi na kutoka, unaingia hivi na kutoka, isiguse mfupa. Tunaelewana? Chanjo hii ya ndui, unapokwenda dukani kununua, utapewa chupa mbili tofauti. Chupa ya kwanza ina kidonge ya hiyo chanjo, chupa ya pili ina maji yake meupe ya hiyo chanjo. Ukishapata vile vyupa viwili, alafu kipakti cha tatu utapewa ndo sindano, bomba ya hiyo sindano. Wanauza full package. Alafu ukipata unachukua yale maji, unachanganya kwenye kile kidonge, unaitikisa kidogo, unaigawa nusu, unaiweka pembeni kwenye kale kachupa kalikokuwa na maji, nusu unakuwa nayo, ndo unawachoma, unawachoma. Kwa nini unaigawa? Unaigawa ili kwamba katika purukushani na kuku wanaweza wakakupiga hivi ukamwaga ile dawa yote, alafu ikawa imekula kwako. Dawa ya chanjo ya ndui inauzwa kwa gharama. Kwetu huku tunanunua 17,000 mpaka 20 wakati mwingine. Sasa akikupiga hivi kuku na una kuku 200 wote unataka wachome hiyo dawa, alafu umepigwa hivi imemwagika, maana ukanunue 17,000 nyingine au 20,000 nyingine, ambapo ni hasara kwako. Kwa hiyo tunawashauri unapokuwa umechanganya ile dawa, unaipunguza nusu, unaweka kwenye ile chupa nyingine, unahifadhi pembeni, alafu huku mchaka mchaka mnaanza mchaka mchaka kukimbizana na kuku. Unawachoma, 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 ikipungua unachukua ile unaongeza. Unawachoma, unachoma, ikitokea wamepiga ile chupa imemwagika, basi una nyingine pale pembeni, hiyo utaishika kwa makini sana, hawatamwaga tena. Utawachoma wale kuku wako vizuri. Ile chanjo wanapata mara moja tu. Hata sisi binadamu si chanjo ya ndui tunapata mara moja tu hapa begani. Kwani tunapata mara tatu? Ni mara moja tu. Au kuku hawatapata huo ugonjwa kama dawa yako ilikuwa haija expire, kama dawa yako ilikuwa nzuri, hawatakuja kupata huo ugonjwa wa kuvimba vimba manundu. Kuku wa kienyeji wanavimba vibaya. Wanavimba vibaya sana. Sasa watu hawajui, raia wetu hawajui. Kwa hiyo wanaishi nao tu, kuku anaumwa wewe mpaka anakufa. Anafikiri tu ni kideli kideli kideli. Hakuna, ni magonjwa haya mengine. Kwa hiyo ukichanganya dawa yako utawachoma kuku wako, ukimaliza kuku wako uko salama kabisa. Unapowachoma wale kuku, lazima uwe na sehemu mbili za kuwaweka. Kwamba unawatoa huku unawachoma unamtupa kule. Unatoa huku unawachoma unamtupa kule. Unatoa huku. Mimi kwa sababu nina banda la juu, nawatoa pale juu, nawachoma nawatupa huku vunguni. Nawatoa. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo hautaruka kuku. Lakini ukisema unawafanya kwa staili fulani, utapoteza hiyo dawa, wengine hawatapata hiyo chanjo. Lakini pia kuwachukua, unawaweka sijui kwenye box, unawachoma unaweka kwenye box, unachukua unawajaza kwenye dishi, kuku wanakufa. Na wengi washakufiwa na kuku kwa sababu hiyo. Wanaoweka matone, wanaochoma sindano ya ndui, watu wanakufa kuku kwa sababu ya kuwajaza sehemu moja. Ndio maana mimi kwenye chanjo ya Newcastle, kideli sijui au mdondo huo, mimi huwa nawapa kwenye maji, sitaki pressure ya matone sijui wengine watenge huku, pressure yake ni kubwa. Kwa hiyo ukifanya hivyo uko salama kabisa. Hiyo ndo chanjo ya ndui, fowl pox. Inasaidia kuto kuvimba vimba yale manundu, mavidonda yale kwenye miguu, kansa inatengeneza kama kansa hivi kwa kuku. Ukiwachoma hiyo kuku wako ni mkataba. Wewe lisha tu. Kuku wako watapendeza, kuku wako watavutia. Kila mtu anayekuja hapo kwako anatamani hata anunue au kuku. Lakini kumbe wewe bado unawafuga uuzi na una target. Una malengo na hao kuku wako. Hawatapata hiyo shida. Kwa habari ya chanjo za kwanza zile Newcastle, Gumboro, unaenda vile vile siku ya 7, siku ya 14, siku ya 21, siku ya 28. Unapumzika siku 2-3 ndo unawapa ndui. Inakuwa wiki ya 5 pale. Lakini kwa habari ya vitamin na vitamin ya Amin Toto au yoyote ile na Trimafam, siku ya kwanza umewapokea unaanza nayo vitamini na antibiotic mpaka siku 5. Siku ya 6 unawapumzisha, unawapa maji meupe tu. Siku ya 7 chanjo. Siku ya 8 ya 9 unaendelea na vitamini wiki ile ya pili. Ya 3 unawapa tena Trimafam. Ya 4 unawapumzisha. Ya 5 Trimafam. Hivyo hivyo unawapumzisha mpaka wanafunga miezi miwili. Hawatakufa au kuku wako, my dear, I love you. Sorry. Tutaonana baadaye, sawa? Kama hujanielewa, uliza swali. Kama kuna kitu nataka tujifunze, basi comment hapo chini, nitakuletea. Nawapenda.